KE. Tusonge mbele sasa ambapo majadiliano kuhusu mswada wa mageuzi ya kikatiba ya Punguza Mizigo yanatarajiwa kuzua msimamo mkali baina ya wakazi katika kaunti ya Nyeri wanaohudhuria vikao vya umma kujadili mswada huo. Bunge la kaunti hiyo litajadili na kuunga mkono au kupinga mapendekezo hayo baada ya vikao hivi vya umma kulingana na Spika John Kaguchia. Kufikia sasa ni bunge la kaunti ya Uasin Gishu pekee lililopitisha mswada huo huku mabunge ya Siaya, Murang'a na Kirinyaga yakitupilia mbali. Tunaungana na mwanahabari wetu Ibrahim Karanja kwa maelezo zaidi. Ibrahim Karanja, natumai unanipata kikamilifu. Karibu sana kwenye taarifa zetu za leo mashinani asubuhi ya leo. Hebu tuambie ni yapi ambayo yanatarajiwa kwenye kikao hicho kwa sasa?
Naam, Wakesho na kupata vyema sana kutoka hapa katika shamba la Wambugu katika eneo bunge la Nyeri mjini ambapo vikao vya umma vya kujadiliana kuhusu mswada wa Punguza Mzigo na hapa haswa katika eneo bunge la Nyeri vikao hivyo vimekamilika kwa sasa, lakini vikao vyenyewe vinaendelea katika maeneo tofauti katika kaunti ya Nyeri.
Oh, you're welcome.
Kumbuka kwamba kaunti ya Nyeri ina kaunti ndogo 8. Kwa hiyo kaunti ndogo ya Nyeri mjini ndiyo tayari imeshakamilisha vikao hivi, na wananchi haswa hapa Nyeri mjini wameweza kutoa kauli kwa pamoja ya kupinga mswada huu. Bila shaka ni maoni tu ya wananchi hapa, itatoka tukiangalia baadaye wakati ambapo itakuwa ikifikishwa katika bunge la kaunti, iwapo wabunge wa kaunti watakuwa wakichukua uamuzi ambao wakazi hapa wameamua. Kwa hiyo ijulikane kwamba na iende iweze kutambulika kwamba ni hapa tu katika eneo bunge la Nyeri ama hapa tu katika kaunti ndogo ya Nyeri ya kati ambapo mswada huu umekataliwa na umma, bali hatujapata bado matokeo kutoka kaunti ndogo zingine 7 za kaunti ya Nyeri ambapo bado vikao vyenyewe vinaendelea. Kwa hivyo baada ya vikao vyote ndipo wabunge wa kaunti watakuwa wakielekea bungeni na kuweza kufanya kauli, pengine tu watakuwa wakifuatilia msimamo ambao raia watakuwa wamechukua. Lakini nao baadhi ya wabunge haswa walioongoza vikao hivi hapa katika kaunti ya Nyeri, kumbuka ni vikao ambavyo vilianzishwa na kamati kuhusu sheria na huduma za umma, na ninaye Bwana Michael Karumba ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo katika bunge la kaunti, atakuwa akitueleza pengine baada ya kauli ambayo imetolewa leo hii watakuwa wakitarajia nini, na pia kuna masuala ibuka ambayo itakuwa si haki mimi kama mwanahabari nisipouliza wabunge hawa, itakuwa si haki kwa wakazi wa Nyeri, maswali ambayo wamekuwa wakizua kuhusu vikao vya umma haswa yanayofanywa na bunge la kaunti hii. Asante sana mheshimiwa kwa kuzungumza nasi katika Leo Mashinani hapa KTN News. Tuanze tu na uamuzi ambao umefanywa na raia. Tumeweza kupata kwamba kwa kauli wamesema kwamba, ama wengi, japo kuna wale ambao walikuwa na sauti tofauti, wamesema kwamba mswada wa Punguza Mzigo usipitishwe katika bunge la kaunti ya Nyeri. Na ikumbuke kwamba ni hapa tu kwa sasa katika eneo la Nyeri ya kati. Pengine tunatarajia nini baada ya hapa? Tunatarajia matokeo yapi kutoka maeneo mengine, na tunatarajia vipi kwamba kamati yako itafanya vipi katika bunge?
Thank you very much. And so what will happen is that this evening the committee will burn the midnight oil. It will consolidate all those reports from the various sub-counties because it's happening across the entire county in sub-counties. And we shall consolidate the views of the public. And we've got our answered recorders, we've got our minute-taking clerks, and we will do a comparative analysis. And it is on the basis of that that we shall develop a report which I will table in the assembly and give a notice of motion to that effect. So based on the comparative analysis outcome, that is what will form the direction the assembly shall take.
Na wakazi na umma itakuwa na hakikisho gani kwamba wabunge watapitisha ile kauli ambao wameamua? Manake hapa Nyeri ya kati tumeona kwamba wakazi wamekataa. Pengine Tetu uamuzi uwe tofauti, ama Kieni Mashariki na maeneo tofauti. Wabunge umma ina hakika gani kwamba wabunge watapitisha uamuzi ambao utakuwa ni wa wakazi?
They should be sure, and as well we have set mechanisms to actually put into check that kind of an irregularity that might maybe happen. And during that day it is open, and we've given even the members of the public an invite, so they will witness live from the public gallery in the assembly the proceedings of that debate. So they rest assured that shall happen as or it shall be done in accordance to what they shall have expressed as their wish. We've got our answered recorders as well. We've got the media people who covered it in some of the sub-counties, and of course we are open and that transparent because we do not have any doubt of an influence from any quarter that would come and make us take a different stand.
Na mheshimiwa, swali ambalo Mimi mwenyewe nimeona kama mwanahabari nilipokuwa hapa, na ni swala ambalo pia tumeweza kupata katika kamera, ni kwamba japo inasemekana kwamba ni uamuzi wa umma, kuna baadhi ambao wanahisi kwamba wabunge ambao wamekuwa hapa wamekuwa wakisukuma ajenda fulani, pengine kuweza kuwaelekeza wananchi kupinga kupitia njia ya pengine kwa kimombo wanasema poke holes kwa mswada huo. Pengine ni kauli ambayo pengine mwenyewe kama mwenyekiti umekubaliana nalo, manake ipo kwenye kamera, tumeweza kupata wabunge tofauti tofauti wakizungumza, pia wewe ukiweza kutaja mambo ambayo pengine wewe mwenyewe haukubaliana nao katika mswada na pengine ndio imepelekea wakazi kukataa.
So actually, before the presentation, there were some house rules that we agreed upon. And because that bill is a little bit complex, that is why I had carried along with me the legal counsel because of the technical aspects of it, so that he can demystify what would be complex to them. And before I could have asked for that, then I definitely was given quite a number of requests from time to time to run over again what a certain clause means, and they would even ask me what would be the repercussions if that amendment is slotted in the constitution, the principal constitution. So maybe if you captured, it is because of such a reaction from the public. But for me, basically what I did is that I served each and every of them with the amendments in hard copy, so that they can read through and peruse through on their own behalf. And even now they will even have it for take home. And in the eventuality there was an issue that really would have cropped up that really would have required some clarity, the legal officer was just seated right here, and she is still present here, and they seem not to be asking those questions.
Naam, ni swali ambalo tuulize wenyewe, manake kwa mfano kama kauli ama tulisikia mahali ambapo ulifika mwenyewe, upo katika kamera ukisema kwamba kuna pendekezo ya pesa fulani ambazo za barabara, ukauliza iwapo itatosha. Wananchi ama sisi pia tukahisi pengine, na itakuwa si jukumu letu ama tutakuwa tunaanguka katika majukumu yetu tusipouliza, tukahisi kwamba pengine kama mwenyekiti ilifika wakati ambapo ulitaka ama ulisukuma wananchi katika uamuzi ambao pengine wewe ulikuwa nao awali, na basi inapoteza umuhimu haswa wa kuhusisha umma.
No, actually for me, I am for that bill on my own individual capacity. It is known by people all over. I have been saying it publicly, but today it was rejected. It was to my shock. Actually, why that kind of a remark was maybe developed or came along, it is because already they had almost finalized and already taken a very defined decision on matters regarding this bill. So that was now off the curve from the formal exercise that we were now interacting, and they were kind of just doing some gimmicks with me. And so,
Naam, kwa sababu ya muda naomba tu nikukatiza kwa swali moja la mwisho kwa haraka sana. Na hili ni kuhusu jinsi ambavyo bunge la kaunti ya Nyeri inafanya uhusisho wa umma. Tukiangalia hapa tulipo katika eneo la Wambugu Farm, ni mbali sana na mji wa Nyeri ambapo watu wapo. Pengine watu wana haki kusema kwamba ni katika nia ama hatua ya bunge la kaunti kujaribu kuwapunguza watu ambao wanahudhuria ama kuhusishwa kwa umma, ama ni kwa nini pengine mkaenda mbali na wakati mahali ambapo watu wapo?
Yeah, actually the wish of my committee from the onset was to hold this public participation back in town at Kamukunji grounds. But during the time of planning, because planning had to fall in place before the publication of the advert and the publication of the day for this event to take place, the grounds already had been booked. And so we were not able to acquire a site that is within the town. And so that is why along the course of the search of the venues, we landed on this. So it was not by design, our wish from the word go, and actually it is a sentiment that has been coming from the public. That is why I had decided to take that as the venue.
Asante, asante. Ni Mheshimiwa Michael Karumba ambaye ni mwenyekiti. Swali moja tu, iwapo wa kesho utaniruhusu nimuulize Mheshimiwa Muturi swali moja, maanake awali alizungumza na mwenzangu Clement Masombo kabla ya umma kutoa uamuzi wake. Sasa pengine tu tupate uamuzi wake ama kauli yake baada ya umma kukataa, haswa hapa Nyeri ya Kati, umma kukataa mapendekezo ya punguza mzigo. Mheshimiwa Muturi, kwa haraka sana, kauli yako sasa ni ipi kwamba umma tayari imeshafanya uamuzi?
According to my According to the way I believed and according to my support, I was in full support of the Punguza Mzigo bill. But today it has been very clear and it has been illustrated by the members of public that they want the Punguza Mzigo bill to fail and they don't want us to pass the Punguza Mzigo bill. One, we were elected by our people to represent them. Their voice is our voice. If they don't want to do with this Punguza Mzigo bill, we are behind them 100% fully. But according to me, I was on the side of the to pass the Punguza Mzigo bill because one, it empowers the member of the area member of county assembly by allocating him the WDF, that is the Ward Development Fund. So, but even if that is my wish, according to the majority, our common mwananchi, they don't want to pass the bill of the Punguza Mzigo.
Naam, asante. Asante. Ni kauli ya Mheshimiwa Simon Muturi, mheshimiwa katika bunge la kaunti ya Nyeri. Pia awali nimezungumza Mheshimiwa Michael Karumba, mwenyekiti wa kamati hii ambayo inaendeleza shughuli hii ya vikao vya umma kuhusu mswada wa punguza mzigo. Kama nilivyotaja awali, vikao kama hivi vinaendelea katika kaunti ndogo zingine 7 katika kaunti ya Nyeri. Hapa katika kaunti ndogo ya Nyeri mjini tayari umma umesema kwamba mswada huu usipitishwe. Kwa hiyo tutakuwa tukiangalia pia wakati ambapo sasa bunge litakuwa likijadili iwapo litakubali ama litapinga mswada huu, na tutakuwa tukimletea mtazamaji wetu jinsi mambo yatakavyokuwa yakiendelea. Wakesho, awali ulitaja kwamba kaunti ambazo zimepinga hii ni pamoja na Murang'a, Kirinyaga na Siaya, huku kaunti ya Uasin Gishu ikiunga mkono mswada wenyewe. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutakuwa tukiangazia macho yetu na kumletea mtazamaji jinsi ambavyo yanakuwa yakifanyika kwako Wakesho.